Baba Kuhani, naomba tena niseme mambo machache. Leo umezungumza hoja kubwa sana kwamba wapo baadhi ya watu ambao wakati fulani hupenda kulichafua taifa letu. Hapa katikati mmesikia kuna upepo unapita pita. Karibu kila jambo linalofanywa watu wanasema ametekwa. Watu wanaogopa kutoka nje kwa sababu ya watekaji. Naomba mbele ya madhabahu hii, na kwa sababu najua madhabahu hii hunena kwa mtu yeyote atakayeongea uongo, basi kama atasema uongo na ikaninenee mabaya kabla ya kuja kucha asubuhi. Naomba nieleze visa vichache sana, matukio machache sana, ili mpate connection ya namna mkoa wetu unavyokwenda. Siku chache zilizopita kuna mama mmoja alipotea. Siku ya kwanza hakuonekana. Siku ya pili hakuonekana. Kwenye mitandao ikajitokeza kwamba jeshi la polisi limembeba mama mmoja na limempeleka kusikojulikana. Baada ya vyombo vya dola kufuatilia, baada ya vyombo vya dola kufanya misako, ikatokea siku moja alfajiri sana, tukiwa tumepata ramani ya uingiaji wa madawa kulevya kwenye eneo la Kunduchi kule. Katika kufuatilia tukakuta kuna mfuko mmoja ambao hukufungwa vizuri. Tulipousogelea tukidhani ni yale ni madawa kulevya yaliyokuja kurushwa na watu, tukakuta kuna kiganja kinachoonekana kwenye mfuko huo na mkono umepakwa hina. Tulipoendelea tena kufanya uchunguzi wetu wa kutosha, tukaona ni kama mwili wa mwanadamu uliocharangwa vipande vipande. Tulipofuatilia tena kwa undani, tukaona nguo ambayo amekuwa amevaa yule mama, tukagundua kwamba alikuwa ni mama kwa sababu ya ile hina na kwa sababu ya dera alilokuwa amelivaa, na kwa sababu tayari kulishakuwa kuna hoja polisi kwamba kuna mtu anatafutwa hajaonekana. Tukaomba ndugu zao waweze kutambua japo hata nguo kama ni huyo au la. Mama alikuja akiwa analia na akasema, huyu lazima ni mwanangu, ingawa sioni kichwa wala sioni miguu yake ya kuweza kutambua zaidi. Baada ya muda jeshi la polisi kafanya kazi yake nzuri, tukamkamata mtu aliyefanya hivyo, na baadaye akaja kuonesha kichwa alikotupa. Alikuwa ametupa kichwa eneo la Tegeta, nacho akiwa ameweka kwenye mfuko kama alivyoweka vitu vingine. Lakini kuja kufuatilia, ndugu zangu wana Ngomeni, huyu mwanaume aliyefanya hivyo alikuwa yuko kwenye mchakato wa kumchumbia yule dada, na alimweka kwenye gari lake, akaenda naye alikokwenda, na akamchinja, na akamtuma kijana wake akanunue mifuko, akamcharanga kama ng'ombe, na akaweka mwanadamu kwenye mifuko kama miwili au mitatu. Na mwisho wa siku jeshi la polisi likabaini, lakini kwenye mitandao ikaluka kwamba mwanamke yule ametekwa na jeshi la polisi, lakini kumbe amefanyiwa kitendo cha unyama na mwanaume ambaye yule dada alidhani amempenda. Jambo lile liliibua hisia kubwa sana, na ndio maana leo Baba Kuhani anasema tufunge na kuomba kwa baadhi ya mambo ambayo yanatokea, ambayo watu wamebeba roho mbaya ambazo hata shetani sijui kama aliwahi kuwa na nafsi hiyo au roho hiyo. Lakini jeshi la polisi pamoja na wananchi wote kwa ujumla mkaaminishwa kwamba yule mwanamke ametekwa.